Sana ambalo tuko nalo kwenye game na tuna enjoy kile ambacho wanatufanyia, na wako na brand new joint ambazo hoja kuintroduce hapa leo.
Go down.
Ila before that, speaking of mitandao za kijamii bana, nisema na mimi na mfollow Temba na issue ambazo anafanya na enjoy zaidi kuona mambo za kikapu na vitu kama vile, lakini waga kuna jomba anampost every day man.
Ah. Mm.
Kuna jomba waga anampost
Every day.
Anatafutwa huyu jomba, kuna hela
Every day.
Kama nifanye.
anatakiwa sijui bana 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 bana.
Sasa sijajua kama utakuwa willing kuizungumzia hewani kuhusiana na huyo jamani, nini alikifanya na mnamtafutaje?
Yule jamaa alikuwa ni mshikaji anaitwa Mustafa Ndingubita. Ni mtu mbaya, anaumiza sana sio wapi yule kitaani nini. Alikuwa ni mshikaji before, anafanya kazi tena serikalini.
Yeah.
Unaona? Sasa tunakwenda South kufanya video, kuna baadhi ya marafiki zangu nikamwacha nao kwa sababu tulikuwa tunafanya biashara.
Okay.
Unaona bwana anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi bandarini. Akadai kuna magari yanatolewa ya mkopo, sijui nini, nikamjoin na washikaji, wakampatia pesa na mimi tukampatia pesa kwa ajili ya business.
Uh-huh.
Sasa mimi kuondoka kwenda South, mambo huko yakaharibu. Kaumiza wale washikaji kama 100 na kitu sasa milioni.
Ah ah.
Kasepa nazo. Sasa kapotea, inabidi sasa mimi kurudi kule, napigiwa simu na washikaji huku na huku, misala nini Misala wengine washikaji wanaona kama mimi nafahamiana naye sijui na nini na nini, kaona da.
Mshikaji wako vipi? Do. Ah.
Sasa tumemripoti kila mahali, tunaona kama tunamkosa. Lakini kabisa tutumie nguvu ya kuweka publicity, kila mtu aweze kujua kwamba huyu sio mtu mzuri katika jamii.
Mm.
Du.
Na amesepa na tujui kwa tafuta sana jeshi la polisi, tumia nguvu kila mahali, lakini tumia
Sema milioni 100 nyingi, unaweza enda chimbo na
na zaidi.
Mm. So mlienda kufanya video gani huko South?
Wache waone kipindi kile kwa mambo ya Chege. Yeah.
Ah, okay. So kumbe ni muda eh?
Ndio maana kwambia posti, yani waga yajirudia yani mara kwa mara bado hawajampata huyo jamaa.
Muda toka mwaka jana mwezi wa 7.
Anaitwa nani vile?
Mustafa Ndingubita, kazi wa Yombo, mtu wa kuumiza mbaya sana.
Hilo jina tu.
Kila tukilala unamuona huyu hapa.
Ndingubika.
Do. Pole
Katibua
Noma sana.
sana.
mbishe nyingi man.
Ah.
Yeah.
Eh? Wale washikaji walio dance kule mimi nimewakubali mbaya. Wale wa kiume wamevunja mbaya kwenye ile video. Nikicheki Clouds TV kuna time wale kama ina stack. Sijui vipi ile, sijui ni Clouds TV, sijui ni hiyo ngoma.
Kweli bwana, si kwa nini na mimi nimeona.
Umeona pale jamaa lakini
Afu wananasia sehemu nzuri.
yani
Ah, kwa hiyo kumbe ile sio video ndio ilivyo au?
Wamenasia sehemu nzuri.
Okay.
jamani Barcelona oye!
Oye!
Lakini ajisikie vizuri mshikaji jamani. Oyo!
Hadi mwanamke.
Daza hadi sio unachoona.
Eh, bana nachoona kuna shabiki mmoja wa Barcelona ameibuka hapa studio.
Ana kofia,
Hatari kabisa.
Ana kofia, ana scarf, ana
scarf, ana begi,
Ana kikombe.
t-shirt, ana begi,
Sendo,
Ana pipi.
ana cheni,
socks,
Ana pipi.
ana sandals.
Ana mwamvuli.
ana mwavuli.
Sasa mwamvuli wa nini hamna mvua?
Hebu vuta na ka t-shirt juu tuone na ndani.
Ah ah.
ana boxer.
Ah.
Ah ah.
Na boxer tuone na yenyewe Barcelona.
Na kichupa chake cha maji cha Barcelona.
Ya Barcelona.
Hatari sana. Hadi soksi.
Hey!
Tisha we mzee.
Hapendaki kuongea sana jamaa.
Mbaka.
Bwana Chege, so video ilikuwa kali sana ile.
Yes.
Washikaji wale wameua mbaya kabisa.
Oh yeah. Oh yeah, yeah. Always wanaua.
Always. Alafu ngoma kama haina muda mrefu hivi, una ujio mwingine tena na Temba.
Yes.
What's the plan?
Yes.
Plan ni nini hapa?
Unajua ukiangalia Team Kionaume Family kuna brand zaidi ya tatu.
Mhm.
Kuna Team Kionaume Family, kuna Mheshimiwa Temba, afu kuna Chege, then kuna Chege na Temba. Ni brand ambazo zinajitegemea.
Kuna wadada sita sahi.
Ngoma ambayo tunatoa sasa inaongelea Team Kionaume Family.
Okay.
Siongelee mkubwa na wanao.
Ah.
Ingawa wote wako chini ya CEO mmoja.
All right.
Unaelewa? Kwa hiyo ngoma inayoitwa Kelele za Chura na Go Down haviingiliani kabisa katika moja kuipoteza nyingine.
Mheshimiwa Diwani.
Ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo zinaweza kutembea zote.
Okay, so hizi ni project nyingine tena zimerudi za Chege na Temba.
Yes, makelele yamekuwa mengi sana. Watu wanataka Chege na Temba since
Mm.
Swali kila siku.
Kaunyaka hadi leo hii.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah. Hivi kipi kilikuwa kinamfanya Temba asitokee sana kwenye hizi mbishe?
Hizi mbishe sisi tunausoma mchezo, alafu tunachokifanya sisi usifikiri kinafanyika kwa bahati mbaya, kinafanyika kwa makusudi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiuliza unajibiwa, ndio leo tumekuja kujibu.
Alafu kingine unajua nini bwana Hamisi?
Mm.
Unajua tunafanya muziki na tuna plan A na B.
Niambie Amani. Ah.
Tuko kwenye muziki na tuna shughuli nyingine tunafanya.
Ah.
Sasa unaona kama kipindi nimekwenda South tulikuwa naenda kufanya kazi yangu mimi na Chege.
Okay.
Unaona bwana. Kwa hiyo wakati mimi naondoka kama nilivyokuelezea huyu jamaa mwanzo, kuna kipande alitakiwa kitume kule nifanye video yangu.
Mm.
Na hata director alishakuwa tangulia tayari msafiri. Na nyimbo nilikuwa nishakwenda nimefanya na Baraka. Na Prince naye alishafika mpaka kule. Lakini huyu jamaa ame let down mambo mengi sana, amefelisha yani kuanzia kibao ndio maana ikawa kila kitu
Ah.
Ah, huyu jamaa basi kafelisha
kimechelewa.
Sasa si bonge la hasara.
sana.
Man.
Eh.
Yaani mtu ambaye mshashirikiana naye kufanya video yeye ameshafika, tuko tayari kufanya.
Yeah, kila kitu
Ah.
Do.
muulize Chege atakwambia au Baraka, kila kitu kilikuwa kiko tayari tunasubiri kushoot. Sasa kile kipande ambacho kilikuwa kifike tumkabidhi jamaa tununue vitu, location nini, nguo. Piga simu hamna.
Subiri sana hela South unamjua.
Yeah, hamna mpaka leo.
Haya, noma.
Kumbe jamaa kaenda machimboni na
Kweli hela mwanadamu.
Sio hamna noma, noma ipo, mshikaji
mzigo.
Noma.
haonekani.
Ah.
Aisee.
Sisi dunia milima ndio lazima ikutane. Mimi mwenyewe wataalamu
Yeah.
Afu imekuwa ndogo sasa hivi.
waambia nakutanaga chini chini.
Hivi kwa mfano Temba ukikutana naye utafanya kitu gani?
Ah, mimi sitaki kupata hiyo picha hiyo.
Kama nakuona hivi.
Hamna, mimi nachezea kianida tu.
Eh?
Nachezea kianida.
Kianida.
Yeah.
Kwamba kianida.
Umetuacha.
Eh.
Umetuacha.
Ukimaanisha nini?
Kodi hiyo, kodi hiyo.
Kuna vitu vingine inabidi ubaki.
Kwa sababu Arabisi ipo, nachukua
Kuna vitu vingine inabidi ubaki.
Sio vyote hapa aende.
Kianida.
Arabi ipo ya jeshi la polisi. Kwa before kumfikisha kule, unamfanya sikusahau afu ndo unamfikisha.
Okay.
No.
Kianida sasa. All right.
We kianida.
Okay.
Oh! Okay, kianida na okay.
Kianida leo okay.
Alright, time ya kuintroduce single mpya ya Chege na Temba imefika.
Okay.
Go Down.
Tunaanza na Chege sasa, yeye kama mshabiki namba moja wa Yanga kabisa sasa. Okay.
Sasa Yanga inahusiana nini hapa?
Kwa mfano labda.
Umeona comfort zinaisha ukiwa unashangilia timu ambayo haikupi matumaini, sio? Shabiki namba moja wa Yanga, okay.
Production ya nani ngoma?
Production ya Ambrose Dunga, lakini imefanyika
Oh.
Dungizo.
katika studio za Jikoni.
Koni studio.
Amefanya Dunga na B Skills, kama unamfahamu yule Nigeria.
Okay.
Yeah.
Abi Skills.
B Skills,
I know Biscuit.
Oh, B Skills.
Anaishi Bongo?
Yeah,
Kaja kupiga project hapa.
Okay.
Yeah.
Okay. Ah, mimi naona kama mwi blessed tuisikilize.
Video chupa tayari?
Chupa tayari ya.
Yeah, chupa amefanya kwetu studio Msafiri na shoot.
Inaweza katoka kesho.
Inatoka lini?
Kesho.
Kesho tutaleta mzigo.
Haya. Ibless tusikie ngoma mpya.
Haya, tuna bless kutoka
Hey, yo dozen.
Yo.
Mash up the place.
Yes man. Bwana, hii ni brand new song au sio bwana, kutoka kwa Chege Chigunda na Temba Dracula Mia au sio bwana? Mchuma ndio huu hapa tumekuletea washikaji, mlimisi sana kila siku Temba Chemba Temba Chege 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 Chege.
Ah, umesema Chemba.
Chemba Chege.
Chemba Chege Chemba Chege Chemba Chemba Chemba. Mzigo ndio huu hapo unaitwa Go Down au sio bwana? Sikiliza mapokopoko yote.
Alright.
Haya.
Mpya kali kutoka kwenye maganda yake.
Hauioni tena?
Mpya.
Bana.
Ngoma kali.
Ngoma mpya nyingine